Alfitnatu naima, fitna siku zote imelala. Falaana Allahu man aiqadhaha, basi Allah amlaani atakayeamsha fitna. Waislamu na Watanzania mnaotaka laana za Mola wenu, muumba wenu, Mungu wenu, mlezi wenu, pandikizeni fitna katika jamii ili mupate laana za Mola, kwa sababu fitna siku zote imelala na Mola amlaani anayeiamsha fitna. Hivi ndivyo tulivyofundishwa katika Uislamu. Nchi yetu hivi sasa ina watu wa fitna, na bahati mbaya baadhi yetu tunapenda kuwasikiliza. Hatuna chujio zuri la kuchuja fitna na propaganda dhidi ya nchi yetu. Sikiliza Allah anasemaje ndani ya Suratu Tauba, sura ya 9 aya nambari 47, lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau wangelitoka nanyi basi wasingelikuzidishieni isipokuwa machafuko tu. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangetangatanga baina yenu ili wapandikize fitna baina yenu. Baya zaidi, wafikum sammauna lahum, na miongoni mwenu mupo mnaopenda kuwasikiliza. Muislamu hutakiwi kusikiliza fitna na watu wa fitna, kwa sababu hawa ni watu wabaya sana. Mwanawachuoni Al-Hasan Al-Basri anatuambia alfitnatu idha aqbalat arafaha al-uqalau wa idha haraqat adrakaha al-juhalau. Fitna ni mbaya sana, fitna ni mbaya kuliko hata kuua. Na Qur'ani ilisema alfitnatu ashaddu min alqatli, na fitna ni mbaya kuliko hata kuua. Wanawachuoni wako waliosema fitna ya hapa inakusudiwa Muislam kurtaddi, Muislam kufanya shirki, Muislam kubadilika na kubadili dini, lakini wako pia waliosema kusudio la fitna ni fitna hii hii tunayoitambua. Ikaja tena walfitnatu akbaru min alqatli, na fitna ni kubwa, ni jambo kubwa zaidi kuliko hata kuua. Mwanawachuoni Al-Hasan Al-Basri anatuambia fitna itakapoingia pahala hakuna wenye uwezo wa kuitambua isipokuwa wale wenye akili wasiokuwa wavivu wa kufikiri. Wajinga wajinga wote na wenye uvivu wa kufikiri hawatogundua kwamba sasa nchi imeingia fitna. Watakuja kuzinduka, tahamaki, nchi yote imekwisha chomeka. Na mimi namwomba Allah kwa utukufu wake na rahma zake na baraka zake, Tanzania asiichome hata kidogo. Mwanawachuoni mwingine anasema zama hizi wala huhitaji kushika silaha ili uue watu, ili umalize taifa, ili upasue taifa. Yatosha uwe wewe ni shetani mfitinishaji. Nchi zote zilizoharibika leo, ndugu zangu, sababu ya kuharibika ni nini? Ni fitna. Angalieni Sudan imeondoka na maji. Angalieni Somalia imeondoka na maji. Angalieni Syria imeondoka na maji. Angalieni Libya, wanajuta leo wale wa Libya ambao hawajawahi kutafuta maisha nje ya nchi zao kwa sababu Gaddafi aliwatunza kweli kweli. Leo wanakufa kwenye maboti tu, kwenye mabahari wanakufa kwa sababu chanzo walikuwa ni wao, wakakufuru neema ya Allah aliyowapa katika nchi yao, wakasema rais ni dikteta, rais hafai, mwisho wakampindua. Na wale mzungu mzungukeni akatumia opportunity ile, akatumia baadhi yao wakaharibu taifa lao. Leo wanajuta, na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu, na Waarabu wanasema kalimati yaret mat'amir bait, neno la yaret, laiti tungejua, laiti haiwezi kujenga nyumba, it's too late, ngoma imetoka. Waislamu na Watanzania tujifunze kupitia wenzetu.